بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulishilia katika masala ya 141. Leo tutaanza masala ya 142 katika talkhis sifati salati nabii alayhi salatu wassalam. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala katika masala ya 142, watashahudu wajibun, na tashahudi ni wajib. Tashahudi ni wajib katika wajibati sala. Dalili kwamba ni wajib, idha nasiyahu, atakapo isahau, sajada sajdatai as-sahwi, atasujudu sijda mbili za kusahau. Hii ni dalili kwamba tashahud ni wajib katika wajibati sala, sio kwamba ataileta tashahud, atasujudu sijdatu sahau. Takusujudu sajdatu sahau ni kuiunga tashahud uliyoisahau. Hii ni dalili yake kwamba ni wajib. Na dalili juu ya wajibu wa tashahudi sio hii tu kwamba akisahau ataiunga kwa kusujudu, bali kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith, amri yake akiwajibisha akisema, qulu fi kulli jalsati at-tahiyatu, qulu fi kulli jalsatin at-tahiyatu, someni katika kila kitako, someni tahiyatu. Hii ni amri, na amri hufidisha wajibu. Lakini pia dalili ya tatu, alimwamrisha yule sahaba aliyekosea sala akae tahiyatu, na bila shaka hilo kadhalika hutilia nguvu juu ya kusema kwamba tashahudi katika sala hii, tashahudi hukumu yake ni wajib min wajibati sala. Anasema wayaqra'uhu sirra, na anatakikana aisome kwa siri. Tashahudi haisomwi kama inavyosema al-Fatiha, ya kwamba unaidhihirisha al-Fatiha, au kama unavyodhihirisha zile takbiratul intiqal, Allahu akbar pamoja na sami Allahu liman hamida. Husomwa hii siri kwa kusirisha. Wayaqra'uhu sirran, na aisome kwa kuisirisha kwa siri, asiwasikilizishe watu. 144 anasema wasighatuhu, na sigha au maneno ya tashahudi jinsi yalivyokuja sigha yake, at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu ala an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ndiyo sigha ya tashahudi miongoni mwa sigha zake. Haikuja tashahudi katika sigha moja tu, bali tashahudi imekuja katika sigha na aina nyingi. Na tashahudi Tawqifiyun, hukumu yake ni tawqifi, kwa maana huruhusiwi kuongeza lolote wala kupunguza. Watakikana tashahudi uihifadhi kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiongezee hata herufi moja, ukaiongezea wau mahala ambapo hakuna wau, au ukaongeza shadda mahala ambapo hapana shadda. Tashahudi tawqifiyun, usimame pale iliposimama sharia katika lafzi zake na maneno yake, kama ilivyokuja hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yuallimuhu at-tashahuda, yuallimuhum at-tashahuda kama yuallimuhum surata min al-Quran, alikuwa akiwafunza masahaba tashahudi kama anavyowafunza sura katika Qur'an. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ya'khudhu alaihim idha ghayyaru au badalu, hakuwa akiwaachilia na kuwasamehe pale wanapobadilisha lafzi ya tashahudi, wanapobadilisha au wanapogeuza katika alfadhi zake. Ndiyo maana alikuwa akiwafunza tashahudi kama anavyowafunza sura katika Qur'an. Watini nasoma watini wazaitun, watini wazaitun. Kwa hiyo mtu akisema atini wazaitun akaondoa wau, aliyokuwa nyuma yake anamzindua, anamwambia watini, tamka wau, yani watini wazaitun. Kwa hiyo alikuwa akiwafunza tashahudi kama anavyowafunza sura katika Qur'ani, kama ambavyo anapoisahau wau kwenye watini huzinduliwa, kadhalika anaposahau neno katika herufi katika alfadhu tashahud anazinduliwa na Bwana Mtume, hawaachilii alikuwa alayhi salatu wassalam. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo tashahudi hukumu yake ni tawqifi. Ukilelewa hili utalielewa lile ambalo hufanywa na baadhi ya watu katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu tashahudi haishilii tu kwenye wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, inaendelea Allahumma salli ala Muhammad mpaka mwisho wake. Sasa utakuta watu wanasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anasema walikuwa wakifunzwa tashahudi kama wanavyofunzwa sura katika Qur'ani, hawaachiliwi katika makosa. Hivi inafaa kwenye aya au sura ya Qur'ani mtu akaongeza maneno yake, hata kama ni mazuri, hayana ubaya wote, yafaa? Qul huwallahu ahad, tunasoma hivyo na ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo mtu akisoma mathalan qul huwallahu ta'ala ahad, amefanya makosa? Kafanya makosa? Kwa nini wakati yeye amemtukuza Allah? Kwani katukana? Sikasema ta'ala mtukufu. Kwani huyo Allah sio mtukufu? Mtukufu, lakini si mahala pake hapa kusema qul huwallahu ta'ala ahad, Allahu ajallu samad, lam yalid Allahu wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad subhanahu. Itafaa kuisoma qul huwallahu kwa sifa hii, kwa sababu eti haya tuliyoongeza hayana ubaya wowote, hayawezi kufaa. Kwa hiyo ukiambiwa sahaba anasema alikuwa akitufunza tashahudi kama anavyotufunza sura katika Qur'an, yani kama ulivyokataa huku kwenye hii Qur'an tuliyosoma tukaongeza maneno ambayo kwamba hayapo, fahamu kadhalika kwenye tashahudi haifai. Kwa hiyo wale wanaosema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, neno sayyidina ni bwana wetu ndiyo alayhi salatu wassalam, Lakini katika mafunzo ya tashahudi na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, neno sayyidina hajalifundisha alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo mkiona kwenye vile vitabu vya Kiswahili vinavyofunza swala, fahamuni kwamba kuna makosa mengi humo ndani yake. Tena kwenye riwaya nyingine anasema kafi baina kafaihi, kiganja changu hiki kiko baina ya viganja viwili vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani yuko katika hali ya umakini, anamsikiliza Ibn Mas'ud anaposoma tashahud. Kiganja chake Mtume amekikamata hivi, somee tashahud au sema hivi Ibn Mas'ud, Allahumma salli ala Muhammad. Sema hivi Ibn Mas'ud, at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayuha an-nabiy. Chini huko kwenye hashia, baada ya kusema assalamu alayka ayuha nabii, imekuja assalamu ala nabii. Sheikh anaitolea maelezo huku chini, anasema hadha huwa almashru', hili ndilo linalofaa kulisema baada wafati nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wanasema assalamu ala nabii badala assalamu alayka ayuha nabii. Wa huwa thabitu, na lafdhi hii ndiyo iliyothibiti fi tashahud ibn Mas'ud, katika tashahudi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa Aisha wa ibn Zubair wa ibn Abbas, pia kwenye tashahudi ya Aisha na Abdullah ibn Zubair, kadhalika na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum. ومن شاء التفصيل فعليه بكتاب صفة صلاة النبي. Anayetaka upambanuzi zaidi juu ya hili ni wajibu wake akirejee kitabu Sifatu Salati Nabii, ukurasa wa 161, chapa Maktabatul Maarif Riyadh. Maktabatul Maarif yetu ni Darul Imam Ahmad. Anasema allama tashahud ibn Mas'ud, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tashahhud wa kaffi baina kaffayhi kama yuallimuni surata min al-Quran, at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayuha an-nabiy, ukikuja salamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibn Abbas kwenye tahiyatu tashahud Ibn Abbas, assalamu salamu assalamu alayka ayuha nabii, pia imekuja salamu alayka ayuha nabii. Tayeb, turudi kwenye tashahudi, kwenye maelezo ya chini kwenye hashia. Qultu, nimesema, umeona chini huko kwenye hashia. Wa qawlu Ibn Mas'ud qulna assalamu ala an-nabi. Aya hii Ibn Mas'ud inaendelea huko, salamu عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، فإنه إذا قال ذلك أصاب كل عبد صالح في السماء والأرض، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وهو بين ظهرانينا. Tulikuwa tukiyasema haya alipokuwa yuko na sisi. Falamma qubida, alipochukuliwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulna, tulikuwa tukisema assalamu ala nabii, amani imshukie bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namba 5 chini huko anasema البخاري ومسلم وابن أبي شيبة والسراج وأبو يعلى في مسنده وهو مخرج في الإرواء. قلت: وقول ابن مسعود قلنا السلام على النبي، يعني أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يقولون السلام عليك أيها النبي في التشهد، والنبي صلى الله عليه وسلم حي، فلما مات عدلوا عن ذلك وقالوا السلام على النبي، ولا بد أن يكون ذلك بتوقيف منه صلى الله عليه وسلم. Tumeelewana hapo? Anasema Ibn Mas'ud, tulikuwa tukisema kipindi mtume yuko hai, assalamu alayka ayuha nabii. Alipofariki mtume sallallahu alaihi wasallam wakaachana na hilo neno, Wakawa wanasema assalamu ala nabii, amani imshukie bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala budda, anasema Sheikh, nani lazima an yakuna dhalika bitawqifi minhu, hilo liwe limetokamana na maelekezo yake, sio kwamba masahaba walijifanyia tu. Wayuayiduhu, na hutiliwa nguvu hilo, anna Aisha radhiyallahu anha, kwamba Aisha Allah amridhie, kanat kadhalika kanat tuallimuhum at-tashahhud fi as-salah, alikuwa akiwafunza watu tashahudi katika sala akisema assalamu ala nabii. Amepokea As-Siraj katika musnadi wake, wal mulakhas fi al-fawaid bisanadain sahihain anha. قال الحافظ أمسمى ابن حجر رحمه الله تعالى هذه الزيادة ظاهرها أنهم كانوا يقولون، زيادة هي ظاهر yake ni kwamba wao masahaba walikuwa wakisema assalamu alayka ayuha nabiyu bikafi alkhitab, kwa kafu ya mtu anayemhutubia, fi hayati nabii, lakini hilo lilikuwa ni wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma mata an-nabiyu, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraku alkhitaba, wakaacha kuleta khitabu ya kusema assalamu alayka, wadhakaruhu bilafdhi alghaiba, na wakamtaja kwa lafdhi ya ambaye hayupo, bilafdhi alghaiba, assalamu ala nabii. Fasaru yaqulun, wakawa wanasema assalamu ala nabii. Waqala fi mawdhin akhar, na akasema katika mahala pengine Ibn Hajar huyo, qala as-Subki, amesema al-Imam as-Subki katika Sharh al-Minhaj, baada an dhakara hadhihi ar-riwayata, baada ya kutaja riwaya hii, min indi Abi Awana, kutoka kwa Abu Awana peke yake, in saha hadha an sahaba, kama hili litakuwa limesihi kutoka kwa masahaba, dalla ala anna al-khitaba fi salam, limejulisha kwamba khitabu kusema assalamu alayka, ndio maana khitabu unamkhutubia, kwamba khitabu fi salami baada an-nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya an-nabii sallallahu alayhi wasallam ghairu wajib, si jambo la wajib. Fayuqal, hivyo itasemwa assalamu ala nabii kuliko kusema assalamu alayka. Kusema assalamu alayka si wajib baada ya mtume kufariki, sio wajib. Tunafahamiana vizuri? Kwa maana akisema sio wajib, unaweza ukaleta, unaweza usilete, ukasema assalamu alayka au assalamu ala nabii. Qultu, nimesema mimi na msemaji Sheikh Albani rahimahullah, qad sahha bila raib, hilo limesihi bila shaka, la kwamba masahaba walikuwa wakisema assalamu ala nabii, limesihi hilo bila shaka, lithubuti dhalika fi sahihi al-Bukhari, kwa kuwa limethibiti hilo katika sahihi al-Bukhari. Waqad wajadtu lahu mutaba'an qawiyya, na hilo nimelipatia mutabaa ambao unakuja kutulia ushahidi na kutilia nguvu, wenye nguvu. Qala Abdul Razzaq, amesema Abdul Razzaq as-San'ani, akhbarani Ibn Jurayj, amenikhabarisha Ibn Jurayj, amesema amenikhabarisha Ata ibn Abi Rabah, anna as-sahabata, ya kwamba masahaba kanu yaqulun, walikuwa wakisema, wan nabii sallallahu alayhi wasallam hai, kipindi mtume yuko hai, wanasema assalamu alayka ayuha nabii. Falamma mata, alipofariki bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu, wakawa wanasema masahaba assalamu ala nabii, amani imshukie mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha isnadun sahih, na hii isnadi ni sahihi kabisa. Wa amma ma rawa Sa'id ibn Mansur, ama yale aliyopokea Saidi mtoto wa Mansuri kutoka katika njia ya Abu Ubaida bin Abdullah bin Mas'udi, kutoka kwa baba yake ambaye ni Abdullah bin Mas'ud, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama allamahum at-tashahuda, aliwafundisha tashahudi, fadhakarahu, kisha akaitaja ile hadithi. Qala faqala Ibn Abbas, akasema Abdullah ibn Abbas, inma kunna naqulu assalamu alayka ayuha an-nabi, tulikuwa sisi zama zetu tukisema salamu ya Allah iwe juu yako ewe nabii, idh kana hayya, pale alipokuwa hai. Faqala Ibn Mas'ud, akasema Abdullah ibn Mas'ud, hakadha allamana, hivi ndivyo alivyotufunza mtume, wa hakadha nuallimu, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunafundisha. Fadhahir anna Ibn Abbas qalahu bahthan, dhahiri hapa inaonesha kwamba Abdullah ibn Abbas ameyasema haya maneno bahthan, kimjadala, wa anna Ibn Mas'ud lam yarji' ilayhi, na kama Ibn Mas'ud hakumrejelea tena. Lakini riwayat Abi Ma'mar asah, lakini riwaya ya Abu Ma'mar ni sahihi zaidi, lianna Aba Ubaida lam yasma' min abihi wal isnadu ilayhi ma'a dhalika dha'if.
وقد نقل كلام الحافظ هذا جماعة من العلماء المحققين أمثال القسطلاني والزرقاني واللكنوي وغيرهم، فارتضوه ولم يتعقبوه بشيء. وللبحث مع ذلك تتم ذكرتها في الأصل، وراجع المقدمة نمبر 17 mpaka 26 mpaka 23. Tumetoka na nini hapa? Kwamba yafaa kusema salamu alaika, sio wajibu, na yafaa kusema salamu ala nabii. Tufahamiana vizuri eh? Kama walivyotaja ahli ilm.